Yeah. Kijana, shida nini mpaka unataka mwenzio kumtoa uhai?
Kiukweli mganga, mimi sina sababu za kumtoa uhai jirani yangu. Ni chuki zangu tu binafsi, kwa sababu nikimtazama jirani kama anakwenda kujipata vile.
Hapo ndo naamini kwamba kweli wewe ni mbongo. Wabongo wengi hiyo ndo mioyo yetu. Kwa hiyo unataka kumtoa mwenzio uhai, unataka kumpoteza duniani.
Aende bwana, nyumba yenyewe ndogo, wapangaji kibao, kero tu kupigana pigana kelele, ile muziki hilo, tuko wapangaji wengi, kuleteana leteana vurugu, maringo, kujishaua. Kweli hajawahi kunigusa mimi kwa chochote, lakini yeye afe tu. Kwani lazima tuwe wote bwana duniani hapa?
Usijali kuhusu swala kumtoa uhai tu. Umefika, ni sasampa yako tu. Haya.
Mganga, kuhusiana na masuala ya pesa, hilo ondoa shaka. Mimi na wewe hii sio kazi yetu ya kwanza kuifanya.
Haya. Unataka kumtoa uhai tu, swala dogo kwangu hilo. Shika. Nyonga iko. Si unataka kumtoa uhai? Na nyonga iko. Ndo unampoteza hapo. Ndo unaenda kumpoteza hivyo.
Na afe tu mganga, kwani nini?
Ndo unampoteza hivyo.
Afe tu mganga.
Nyonga. Kuisha habari yake, kuisha habari yake, kuisha habari yake. Aya. Weka hapo. Tayari kijana.
Nyumba yenyewe ndogo, tukae tukibanana banana tu pale, kujiona yeye ana nyodo. Kwa hiyo unataka kuniambia hapo shughuli imeisha mganga?
Hapo tayari ushampoteza katika sayari hii. Labda awe sayari nyingine huko. Lakini sio hii ya duniani.
Basi mimi niseme asante tu, nakupatia pesa yako bwana mganga.
Sawa sawa.
Kuhusiana na masuala ya pesa nilikwambia sio changamoto.
Hiyo sasa mpa hiyo nimeiona.
Basi mganga, acha mimi niende, tutaonana tena kwa jukumu lingine, kwa sababu usinichoke.
Haina shida.
Mimi nikikuchukia tu lazima nije.
Haina shida. Haya, unaweza ukaenda kijana wangu. Ndele ndele kumwante kuna nina kumwante ndele ndele kumwante na nina kumwante. Ai, hao ndio binadamu hao. Kutoa mwenzake uhai kisa anaenda kufanikiwa.
Usilie kimya